Yuko wapi?
Baba, mimi nimetoka shule sijamuona, labda ujaribu kumwangalia.
Hebu mwite.
Adamu, unaitwa?
Ah, kaa hapo.
Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo.
Jambo. Naona umetutembelea leo bana.
Sasa sikilizeni.
Mm.
Katika maisha hakuna anayejua kesho.
Mm.
Kuna anayeitambua kesho?
Hapana.
Amina.
Kesho iko kwenye fumbo. Sawa?
Kweli.
Leo unaweza at least ukaielewa kulingana na kwamba upo kwenye mwanga wenyewe unaitizama. Jana unaweza ukaijua maana tayari umeipitia. Je, kesho unaijua?
Hapana.
Kitu kimoja nataka niwaambie. Si kila tunda linalobonyea basi limeiva. Kuna mengine yameoza. Sijui mnanielewa?
Kweli.
Msiishi kama mbwa. Msiishi kama nyoka. Mbwa wanapokutana wao ni kuumana tu, ng'ang'a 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 ng'ang'a. Hao ni mbwa. Ng'ombe wanapokutana wao ni mapembe, wapigane nini. Mbuzi nao ni hivyo hivyo, kuku ni hivyo hivyo. Sasa msiwe kama wanyama, sawa?
Mm.
Jitahidini muwe kama wanadamu. Muwe kama nini?
Wanadamu.
Sijapenda nyinyi kuishi kama wanyama. Kinachosababisha msielewane ni nini?
Baba, mimi kusema kweli maneno yako nimeyasikia, si ndio? Lakini mimi kinachosababisha mpaka tunakuwa hivi na mdogo wangu Adamu. Adamu mdogo wangu sasa hivi kaanza tabia mbaya. Umeona? Yaani ninapokuambia hapa sasa hivi baba, Adamu ameanza kuvuta bangi.
Ha?
Adamu huyu huyu kaanza kukaba watu.
Adamu, hiki ninachosikia ni ukweli?
Naam. Ni kweli.
Ati nini?
Mm.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Na unarahisisha tu kwamba ni kweli kabisa. Hivi wewe mtoto uko sawa wewe?
Sasa baba, kama ulikataa kunipeleka shule, mimi ningefanyaje? Madhara yake ndo haya. Ulimpeleka huyu shule, mimi kunipeleka shule, madhara yake ndo haya.
Kwa unafanya makusudi kwa kuwa hukupelekwa shule, basi unafanya makusudi, unavuta bangi, unakaba huko, utakufa wewe mtoto wewe.
Baba, kufa ni kitu cha kawaida. Kufa ni kitu cha kawaida kabisa.
Kwa hiyo kumbe
Baba, unasikia majibu yake?
I say, Adamu, nitakutandika fimbo wewe, nitakutandika wewe.
Sasa baba, ndo kitu ndo hivyo sasa. Kama ulikataa mimi kunipeleka shule ukampeleka huyu shule, huoni kama baba hapo kuna upendeleo au mimi sio mtoto wako?
Yaani ingekuwaga inawezekana kabisa kuchagua uzazi kabla hujatoka wewe, nisingekuchagua wewe. Ingekuwa tumboni panaonekana kwamba huyu hapa mtoto, huyu hapa chagua, ningechukua hata yule wa mwishoni kabisa ambaye hakutoka, akabaki tumboni mtoto wa watu, afu kinakuja kutoka kinyago kama hiki. Eh?
Baba, mimi sasa hivi nimeshakuwa kinyago.
Sasa kama unavuta bangi, kama unakaba watu, unafanya maovu, ni kinyago. Muda wote ule wewe unacheza na kifo.
Ni muda wote hata na hivyo hata sasa hivi. Kama unavyokunywaga pombe zako usiku, huyu naye ndo hivyo tena na wanawake wake, na mimi mwanamke wangu ni bangi. Kwa hiyo kila mtu kaumbwa kivyake. Huyu anahusika mambo yake na mimi nahusika mambo yangu. Kwa hiyo hapo lazima kutakuwa kuna mfarakano.
Basi baba, mimi ngoja niwache na kijana wako mwenyewe, kwa sababu huyu dogo haelewagi. Mimi nacho, yani tunaongea tunamshauri, lakini sikia ujinga anakuja kuelekeza. Basi wewe baki na kijana wako bana. Ah.
Kwa hiyo sasa ndo unaondoka au?
Mimi niendelee na pombe yangu, wewe uendelee na bangi yako, huyo aendelee na wanawake wake.
Wewe endelea na pombe yako baba. Eh. Eh. Kwanza ikiwezekana baba, mimi hata ile nyumba yako mimi nitakuja nikuue, hata mimi nichukue ile nyumba.
Ati nini?
Mm.
Utakuja ufanyeje?
Nitakuja nikuue nichukue.
Action.
Sasa Adamu, sikia.
Mm.
Kama nataka uniue mimi, changamka mapema uniue na uendelee na bangi zako, sawa?
Mm. Nakula bangi kawaida tu hiyo mzee wangu.
Na kama nimekuzaa mimi, Adamu, kama nimekuzaa mimi, hutoweza kuniua.
Mm. Mm.
Mtoto nimekulea na kuona kila kitu na kujua.
Unajua nini niga? Ha?
Sema mani, sema mani.
Mimi nataka nimuue mzee nichukue zile mali.
Sawa.
Tena babu ushakawia kitambo babu, mali ziko peupe babu, utatajirika lini?
Alafu yule brother mwenyewe ameshaanza kuniandafia, ameshamfuata paka mzee.
Akale si kanaa kale, kale ni kanaa kale, kale kablaza kako kale, mimi nakafahamu.
Alafu
Babu unachelewesha mada.
Mwana fanya haraka basi kuiwasha.
Ah, na wewe tulia bwana.
Hujavuta mwanangu tayari hisia zimeshakupanda.
Baba ngoja kwanza nikuonyeshe kwamba uone kwamba mimi ni hatari.
Tulia.
Nikuonyeshe. Unaona babu haya madude? Hivi sasa baba kitambo sana usukumani huko tulishasumbua kitambo. Unaelewa babu? Naenda kwa mteka mmoja mzee chali, haonekani.
Sema nini mwana? Kuna issue fulani nimeisikia umeizungumza hapa imenitatiza kidogo. Unataka kufanya nini?
Nataka nimuue mzee.
Sema nini babu, liwashe babu ili genge babu, hebu
Kafanya nini tena kazi ngua au?
Ah, mzee na brother pale wanaleta za kuletwa.
liwashe babu ila hapa hiyo. Babu liwashe.
Brother mwenyewe ameenda kwenda kunishtakia kwa mzee kuhusu issue yetu ya kukaba watu. Alafu mwenyewe mzee nataka nimuue, maanake mzee mwenyewe ananiandafia na brother. Wale wote ni wa kuakili au unasemaje?
Unajua nini bwana?
Sasa brother yako anafuatiliaje michongo yetu tena mwana? Eh?
Ah, brother si anazingua.
Anaendaje kumwambia sasa mshua tena?
Ah, brother anazingua.
Sema nini jamani?
Brother anazingua.
Unachelewa, unachelewa babu. Pangeni harakati babu, nini tupe ratiba.
Alafu unajua yule jamaa yule.
Sikiliza mwana. Dingi kipunga kipo peupe ni.
Tupe ratiba babu.
Ah, mzee anapea anadoo, mzee anadoo, yeye mwenyewe si unamuonaga na vigarigari vyake vile.
Au sio?
Eh.
Wewe
Yule ni wa kumuua kwanza, kashazeeka yule.
maskani yake waga anarudi saa ngapi babu?
Ah, mida kama saa ngapi? Saa tatu tatu hivi usiku, afu anarudigi kwa amelewa kinyama.
Kwa unasemaje babu? Tumtimbie mwanangu.
Babu weka babu.
Tembea.
Punga huo babu.
Babu unatuachaje babu?
Ah, na wewe tulia.
Unajua ile shughuli nzito ile babu, unatuachaje babu?
Yule lazima tumkili au unasemaje?
Fresh.
Tuweke.
Muue.